Unaisikiza Planet Bongo kutoka Mikocheni, Dar es Salaam. Oya, wewe uko zako wapi? Wenzako tuko na raha nyingi sana. Kama uko zako Mtwara hapo naambiwa sauti ziko juu sana kupitia 98.6. Morogoro tunasomeka hapo kupitia 103.1. Singidani hapo naona SMS zenu mnaniandikia kupitia 0683 80 29 66. Vibe liko juu sana kipande hiki, na bila ubishi leo nimegundua kwamba Februari Fia Fia Baby pia nayo uko na talent. Kuna namna unaenda kama Lukamba hivi.
Yeah, ngoja nitakaa vizuri na Mrs. Energy hapa, afu utajua kitu cha kufanya.
Linazungumzika.
Ndio. Sema kuna kitu nataka kujua. Wasanii wa hip hop ama wasanii wa muziki huwa wanaweza kufanya freestyle. What about hawa ma dancers? Huwa mnafanyaga freestyle pia, Set Phoebe?
Kokote muda wowote.
All right.
Sio kama kilichofanyika hapa au sio freestyle.
Ni freestyle kwa sababu nataka kujua disconnect na muda gani na walitumia muda gani kutengeneza hizo step.
Ni freestyle.
Ndio maana nikauliza habari za freestyle.
Hilo nalo neno.
So freestyle ni popote, muda wowote na ngoma yoyote, si ndivyo?
Muda wowote. Yep. Yoyote.
All right.
Yes.
Sasa mbona mmecheza kwa step wote, yani zinaendana?
We are dancers, even rappers. Utashangaa na rap lakini nenda sawa.
Freestyle inakuwa kwa mmoja mmoja kwa marappers, si ndio?
Hapana, hapana. Rap anaweza kaingilia muda wowote.
Kweli?
Unaenda naye mule mule akazamia vile vile.
Si ndio?
Ila sema yenyewe inakuwa mmoja mmoja. Hawa sasa imekuwa kwa pamoja.
Labda au kwenye dancing kuna utaratibu mwingine wa peke yao, kwa sababu mkishakuwa wana mnashinda shinda wote sana, kuna ka style unasema, je, kipindi hiyo mimi nakumbuka shule ilikuwa na wanangu fulani hivi, kipindi hiyo na dance sana.
Haya.
Sasa huyo sasa hivi utaniambia nini? Kipindi hiyo kikipigwa kiduku, unajua kile akikianzisha mmoja mnaunga tu pana kiduku cha mguu mmoja kile.
Arichi. Ndio kama alivyofanya washikaji zangu. Alianza ule pale nakuta Mrs. naye anadakia ule pale pia hivyo some step. Ile ilikuwa freestyle, si ndivyo?
Yes.
Energy ni kubwa.
Oya, Mrs. Energy tuko naye humu ndani sasa hivi kupitia Planet Bongo. Sauti ziko juu sana. Upo wapi wewe? Sisi wenzako tuna enjoy kwa kile ambacho kinafanyika. Dadake Jaiva, habari zako?
Salama kabisa wenzako.
Oh, hujapiga ile away.
Awe.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Sema tutengeneze yetu bana.
Welcome again. Ni round ya pili.
Yeah, round ya pili ila leo nimekuja na Energy Gang Gang.
Ah, hii ni kama Energy Gang.
Yes.
Ndo mpo kwa ajili ya kutokomeza dancers wengine wa kike wote ambao wamejipata.
Weka mbali na watoto, pia tunawapa vitu ambavyo viko different kidogo.
Si ndio?
Yeah.
Walikubaliana na jina Energy Gang kwa sababu hiyo ni ya kwako, Mrs. Energy. Yeah.
Sasa ukiona mtu yuko pembeni yangu mimi ujue ni Energy Gang.
All right.
Yes.
Sasa sisi tunajua wewe ndio Mrs. Energy, si ndivyo?
Of course.
Hii inaitwa Energy Gang.
Yes.
Ile energy imetoka kwenye Mrs. Energy ama imekuja tu kwenye energy yenu ambayo mko nayo?
Tuko na energy wote.
All right, that's good.
Ila sema tu ndo tunazidiana lakini wote ni energy.
All right.
Yeah.
Nice to meet you guys.
Oya, hivi wanawake kwenye mahusiano mnapenda vitu gani sana? Hii ni story nauliza sana hivi kwa sababu nilikutana na ile story ya yule mwana ambaye ameachwa na mpenzi wake baada ya kuonekana mwana ni mpole sana, chiti wala nini, yani yeye yuko anapenda sana.
Aisee, mimi na mahusiano siyajui sana kwa sababu si niseme sijui sijakaa kwenye mahusiano sana.
Ila kale kamda ambako ulikuwa umekaa ulikuwa unapenda nini?
Umekaa muda gani kwenye mahusiano?
Sijawahi kaa kwenye mahusiano cha kwanza. Sijawahi kaa. Nishaikuwa na boyfriend pia nishawaambia mimi bado ni bikra bado kabisa. Kwa hiyo ukiniuliza kuhusu mahusiano nitakudanganya.
Si umesema ushawahi kuwa na boyfriend?
Boyfriend I mean kuna ule utoto fulani.
Una miaka mingapi kwani?
20.
Miaka 20.
Yes.
Miaka 20 afu mzigo
Muda unaruhusu lakini kuwa naye.
Ah, bado.
sealed.
Kwa sasa hivi
Mpaka miaka mingapi?
Mzigo sealed bado haujapita bandarini.
All right.
mpaka nifika
Labda kama
Kwa nini hadi unafika miaka 20 huja na upo kwenye game, tunakuona vile ambavyo una dance.
25 hivi.
Zamani sisi tulikuwa tunapewa story kwamba ukiona mwanamke anaendesha baskeli basi kuna vitu vingi sana hapo kati, unajua vile.
kuna namna gani vipi inaweza katokea.
Wewe una dance sana, mnapiga sana misamba kwenye style zenu zile. Inakuwaje? Unasema haujawahi kujihusisha na mambo hayo na umekuwa kwenye game, na taarifa ambazo tunapewa kwenye game, wanawake wengi wanalalamika kwamba kwenye industry ukikutana na watu ili wakusaidie lazima sijui akutongoze, utalala nao na vitu kama hizo.
Ni kawaida.
Wewe kwako imekuwaje tofauti?
Kila mtu ana njia yake ya mafanikio, kila mtu ana njia yake ya kuamka, kila mtu ana njia yake ya kuonekana. Mungu amenibariki the way nilivyo hivi, ninavyoongeleka, hiyo ndio njia yangu mimi ya kutoka.
Ndaga fijo.
Yes.
Kuna mtu anaweza kuzungumzia mahusiano kati yenu, naona nyie mko kama Set Phoebe.
Maybe huyo hapa.
Mbona mmemchagua huyo? Kwa sababu nywele zake za rangi gani hiyo? Blue.
Ah, waga ananipaga, ananielezeaga vitu.
Experience, eh?
Na wenzako nao wapo kama wewe?
Amesema labda yule pale
Huyu anaweza kuelezea, huyu ni dada yetu.
Ah, subiri kwanza, subiri kwanza. Nyinyi hapa mpo Mrs Energy Gang wote, Energy Gang wote nao wapo kama wewe.
Ah, sina uhakika labda huyu.
ndio yupo kama wewe. Wewe Rich unamaanisha, ngoja.
Yaani huyu sababu niko naye karibu sana, kwa namjua vyema.
Ngoja, Rich unamaanisha wapo kama wewe upande gani?
Upande wa Sildi.
Ah.
We, wapo wote. Yeah.
Ila matukio ya mahusiano huwaga nanielezea huko.
Ako nyinyi wote Energy Gang, nyinyi wote mzigo sealed.
Uko sealed.
Yes.
Asa wewe mahusiano gani unamsimuliaga huyo wakati uko sealed?
Mmewezaje?
Sogea kwenye mic. Sogea kwenye mic. Jiwekee vizuri kama alivyoweka Mrs. Energy. Kwanza mambo vipi?
Okay. Poa.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Victoria Romanus, kwa jina la maarufu ni Vivi Roma.
Vivi Roma.
Yeah.
Sasa wewe mahusiano gani unamsimuliaga Mrs. Energy wakati namna gani vipi bado watu waja nani?
Niko serious.
Unamsimaga yepi?
Mahusiano yapo aina nyingi.
Ya kwenye filamu?
Yeah.
Ya kwenye filamu?
Hayo ya kwenye movie.
Ah, chocha.
Amna bana, mahusiano yapo aina nyingi. Si unajua?
Oh yeah?
Sio lazima yawe mahusiano ya mapenzi. Sio lazima yawe mahusiano ya mapenzi.
Sawa.
Unajua mahusiano ni aina nyingi ya mahusiano. Sio kwamba neno mahusiano lisimame kwenye mapenzi tu.
Ndio.
Yeah. Hapana, sio kweli.
Okay. Kwa hiyo ambayo waga unamsimuliaga Mrs. Energy ni yepi?
Ni mahusiano tofauti na mapenzi.
I like the fact kwamba nyinyi hapo mmesema nyinyi bado hamjajihusisha na mambo ya mahusiano, mambo ya kimapenzi hamjahusika nayo kabisa. Niambie wewe Mrs. Energy, kwa upande wako umetoboa, tunakuona kwenye game unafanya vizuri sana. Umekuja umechallenge baadhi ya dancers kwenye game, umeonyesha nafasi yako. Umewezaje kuvuka kwenye hizo stage ambayo watu wengi wamekuwa wakidai kwamba kwenye industry pia kuna michezo ya ambayo sio mizuri kwenye upande wa wanawake? Wewe umewezaje kuivuka hiyo ambayo unaweza kuambia na wenzako pia ikawa kama ndo njia rahisi nao pia kuepukana na hiyo michongo?
Ni kukubaliana na ukweli na pia kuwa mvumilivu, mstahimilivu na mkakamavu.
Ila umeshawahi kutana na hivyo hivyo labda hizo
Yes, lakini si sana. Alafu huwezi amini, ni njia moja ndogo sana, ni mtu anakutrick, unamuona Kiswahili ananitrick. Kama unamuona anakutrick, kwa nini usimwepuke wakati unaweza kumwepuka?
tricky kubwa ambayo ulikutana nayo ukaona hii mbona kama nakaribia kuingia hivi kwenye mtego, ilikuwaje?
Mimi sijawahi karibia kuingia kabisa yani. Ila nakuona tu nacheka basi.
Alright. Wao wanaendaga direct kukuambia kwamba ili sasa tukusaidie inabidi tukutane room number 9 alafu jambo liende.
Sio rahisi kunifuata mimi direct kuniambia hivyo.
Wanapita pita hivyo.
Yaani utaleta vitu fulani, kuna mazoea fulani utaniletea hivi, vizawadi zawadi hivi, sijui nini nini. Najua michezo hii.
Sawa sawa.
Yeah.
Wewe ulianza dance ukiwa na umri gani?
Nilikuwa naingia 19.
Ndio ukaanza.
Yaani natoka 18 naingia 19.
Ndio pale ukaanza.
Yeah.
How was it?
Hard.
Ilikuwa hard.
Yeah.
Ugumu wake ulitokana na nini? Kukubalika kwenye familia, jamii na kuzunguka ama?
Tukiachana na familia, sikutaka kuangalia sana kuhusu familia kwa sababu kuna maisha yangu nikiachana na familia.
Alright.
Kwa mimi nilikuwa naangalia natengenezaje maisha yangu, natafutaje pesa, napataje kitu. Ugumu ulikuja ni pale kuonekana kwamba unaweza kufanya au kuaminisha watu kwamba unaweza kuwa mkubwa, unaweza kufanya kitu kikubwa, unaweza kuonyesha kitu tofauti. Hapo ndo ugumu ulikuwa.
Ulianzia Mbeya ama Dar es Salaam?
Dar es Salaam nimemaliza Migombani Segerea pale.
Okay, nikajua Mbeya.
Yeah.
Gang yako uliipata vipi Energy Gang?
Energy Gang nilipata, I say, na story ndefu. By the way, watu wa kwanza ambao waliniona mimi ni mmoja kati ya udada.
Afu umemwita dada, umesema ndo mkubwa kwenu wote. Alright.
Dada anaitwa Rika. Kipindi natoka shule naanza kucheza mtaani, walikuwa wananiona yeye na Mami J. Kwa hiyo nikaa na ukaribu nao. Baadaye nakuja nakutana na huyu binti.
Okay.
Kwa hiyo tukajikuta kama tuna chemistry. Nimeenda nimepambana nimepambana, tuko wote hapo kwenye njia moja. Nikaja nikutana na huyu tena.
Alright.
Yes, wako wengi sema tu.
Hawa wakati unawakuta walikuwa ni madensa tayari.
Of course yes. Yeah.
Sasa kwa nini yule hajakuwa kiongozi umekuwa wewe?
Sijasema kama mimi ni kiongozi, mimi ni msanii.
Ah, kumbe sio eh. Anyway, Energy Gang inatupeleka kwamba wewe ni kiongozi ya
Oya, nataka tuongee kuhusu muziki.
Okay.
Imekuwaje ukajoin kwenye music? At that time nilikuwa naona mtandaoni ulikuwa una trend sana, watu wanasema huyu ameingiaje kwenye muziki, sauti yako kwa kama watu wanaichukulia baridi, wengine wanaichukulia kama huyu angefanya shughuli zingine ingekuwa unyama vile vile. Alikushauri uingie kwenye muziki ni nani wakati kwenye upande wa dancing ulikuwa tayari ushamaliza, ulikuwa yani ushakamata ile chat? Na kuna siku nakumbuka tulishawahi kuongea ukaniambia pia uko na deals kibao za wasanii wanataka uwe kama official dancers wao. Muziki una vitu vingi sana, unahitaji fedha, unahitaji time, unahitaji pia na kutake
Yeah.
creativity.
care hiyo. Umeona sasa hivi kuna gang kama hivyo. Kwa nini ukaamua kwenda na ile space ambayo ulikuwa tayari ushaitengeneza?
Mimi kuwa official dancer wa msanii mwingine inawezekana pia, lakini kuna muda nitahitaji kujitafuta mimi na watu wangu. Ikiwezekana mimi kuwa kwenye nafasi, vipi kuhusu watu wangu wa nyuma?
Yeah.
Vipi kuhusu mambo mengine? Kwa nilikuwa nawafikiria na wao. Nikaona kwamba by the way hakuna aliyonishauri mimi kuingia kwenye muziki. Hakuna aliyonishauri. Ila kuna sehemu nilipita nikapenda muziki. Nikaona unanifit, unanifaa. Nimeanza kuambia muda mrefu sana kwamba nafaa kuimba hivyo, lakini sijawahi semaga nikurupuke niende, no. Nilipita sehemu ambayo from nowhere tu Nikakuta muziki wao umenivaa. Kwa hiyo nikakuta nimefit. And then natamani nije niinuke na watu wangu ambao najua toka naanza mpaka hapa nilipofika nilikuwepo nao siku zote. Kwa nitahitaji mimi kuwa take care wao. Sijui unanielewa?
All right.
Nikiwa dancer kama dancer, mimi nikipewa kiasi fulani sitaweza kuwagawia hawa. Ila mimi nikiwa kama msanii nikipokea kiasi fulani ninaweza kuwagawia hawa.
Why?
Ni kama sasa hivi inaonekana kama dancers mmekuwa wavimbaji. Yaani sasa hivi mmekuwa na power ya kuwavimbia wasanii kwa sababu nyinyi pia mna hiyo nafasi ya kuingia studio LGS Tukiza akakupigia beat, ukamwaga zako mastaili pale, mkachukua kijiji, mkapiga mashows kwenye bar kadhaa, mkapata maokoto kinyamwezi kabisa. Sasa imefika hatua sasa hivi msanii mnaona vipi utaniambia mwenyewe naweza nikapiga dude vile vile. Mwanetu Reika yuko pale akitoa goma lake na sisi tunapata show. Chino wana maana akiwa na kina Posh kina nane wanapiga maokoto. Bwana nyinyi mtatuambia nyinyi wasanii.
Hapana. Sidhani kama kuna dancer yoyote anayemvimbia msanii, kwa sababu msanii ni kama bosi wako. Huwezi kumvimbia msanii from nowhere. Msanii ambaye anajua unahitaji 1 2 3 ili ufanye kazi yangu, akikupatia, huwezi kufanya hicho kitu. Ni lazima uta respect, utafanya kazi yake. Au unasemaje?
Kwa sasa hivi unavyoona wewe umeshaingia kwenye joto la muziki, kwa maana ya kwamba umeanza kuimba pia. Unaandika mwenyewe, unaandikiwa
Naandikiwa na management.
na una management kabisa.
You have a management?
Meneja wangu mimi, kiongozi wangu aliyeniingiza kwenye muziki, yani niliopenda ule muziki wake ule.
Nani?
Anaitwa Dibigo Master.
Ndo anakuandikia, anakufundisha jinsi ya kupita kwenye beat.
Yes.
Ni producer ni nani?
Amna, naye naimba pia.
Kwa maana yake napata wasiwasi wa kuona kwamba ukute wewe mambo ya kuimba umekuja kuyawazia ukubwani, ukuwahi kuanza kwenye maisha yako kabisa.
Okay, nakupa kitu kimoja. Toka naanza kucheza nilikuwa na feel muziki, ndio maana anaweza akacheza Leika alafu nikacheza mimi. Kitu hichi kimoja. Ila tunatofautiana kidogo. Mimi muziki wangu uko damuni. Yaani toka niko mdogo na ucheza, nasema huu sitokuja kuimba lakini naucheza kwa sababu naupenda. Kwa sababu naupenda muziki, najikuta nafanya kitu kizuri kikubwa. Sijui unanielewa?
All right. You have a
Sijakuelewa. Subiri kwanza, sijamuelewa.
Wewe umenielewa?
Mimi nimemuelewa, unajua
Ongea vizuri, sijakuelewa.
Namaanisha muziki uko ndani ya damu. Yaani sijui nikwambieje, ni kama passion.
Hizo sound, sikia Mrs. Energy.
It's not a sound.
Wewe toka mwanzo ushawahi kuwaza kama unaweza kuwa kuimba, yani passion yako ilikuwa hivyo au ndo ulipokutana na mwana akakushawishi?
Yaani sio kuimba, nina passion ya kufanya vitu vingi.
Naongelea kuimba.
Yes. Okay, nikwambie ni yes.
Ushawahi kuimba toka ulipokuwa mtoto?
Hapana, sijawahi kuimba nilivyokuwa mtoto.
Ila amewahi kucheza.
Kwa maana yake ukubwani ndo umekuja kuwaza kama kama naweza nikaimba.
Ila nilivyokuwa mtoto nishawahi kuucheza.
Yes. Ila ukubwani kauimba.
Kucheza hata mimi naweza nikakiwasha hapa sasa hivi.
Huwezi kucheza from nowhere. Muziki usipoupenda huwezi kucheza. Utaucheza for fun.
Hapa tunaongelea sekta, tunaongelea vitu viwili tofauti. Kuna dancer lakini pia kuna msanii.
Singer.
Wewe umeanza kuwa kama dancer na ukakiwasha hadi sasa hivi bado una dance, ama ni aje?
Na bado ni dancer pia. Yeah.
Naongelea kuhusiana na upande wako wa kuimba. Ni kwa sababu umekutana na mwana ambaye amekushawishi ukaamua pia kujoin kwenye muziki kwa sababu pia yeye mwenyewe anakuandikia na vitu kama hizo, anakuonyesha njia, au ulishia hata usingekutana naye mwana ulishawahi kusema sasa mimi nataka niende kwa studio sasa hivi nikatoe goma?
Sijawahi sema mimi nataka niende studio nikatoe goma. Hapana. Hata mwana nakutana naye ilikuwa sio kwa sababu ya ngoma. Ilikuwa ni kwa sababu ya business za TikTok, it's challenges. Ila naenda nakutana na muziki ambao sijawahi kukutana nao nikaupenda. Tatizo ndio lilianzia hapo.
Ni mpya kiasi hicho muziki au maana duniani hakuna muziki mpya. Ilikuwa country nini?
Hamna. Oh, muziki fulani hivi wa cocktail.
Kwa sometimes wewe unaimba vitu ambavyo hata mwenyewe huvipendi kwa sababu ndo mwana kashaandika.
Muziki wa kicocktail, yeah.
Hapana. Sasa kitu si kinatolewa, unakisikia, unaona kuna marekebisho yoyote maybe au kifanyiwe hivi hivi. Ndio maana nikamwambia muziki wangu mimi unaitwa cocktail. Yeah.
Watu wanakuona kama unaenda na pigo zile za South Africa ambazo walikuwa wanafanyaga baadhi ya regions kitambo, kipindi hiyo kina Sarafina kina nani, ndio wanakuona huko na mbezi wako na wewe umefocus humo, mwana tutauana, unajua zile. That's why unahisi baadhi ya Watanzania hawajakupokea, that's why wanakuwa na comment mbaya mbovu kuhusiana na aina ya uimbaji wako na sauti yako unavyoiweka kwenye muziki.
Mimi naamini kwenye comment mbaya kuna kitu. Mtu aweza kukwambia tu kitu kibaya from nowhere. Hapana. Kuna kitu amekiona ila sasa bado hajakiamini. Anataka kukifanya ili utoe yale yote uliokuwa nayo. Ukimpelekea akiona aseme yes, hichi nilichokuwa nataka. Watanzania wako hivi. Kipindi unaanza wanaweza kukupa maybe bad comment kibao nyingi sana mpaka uka feel like au niache. Ila sasa unavyozidi kuendelea ndo anazidi kuona kumbe okay, uwezo upo.
Mtu hawezi kukubali wa kuona siku ya kwanza hivi. Hawezi.
Si ndio?
Yeah.
Dancing imekuwa mtaji sasa hivi. Ongea na vijana ambao wako mtaani sasa hivi wanatusikiliza na wanatamani sana kufanya hivyo vitu unavyofanya wewe as a dancer. Mmeongeza listi ndefu sana sasa hivi ya dancers wa kike. Mara ya kwanza ilikuwa inaonekanaga ana shine tu Angel Nyigu na baadhi ya watu wanakuja na kuondoka, akatokea Baby Drama akafanya noma, umekuja wewe, wapo kina Reika, kina Sholei, kina nani. Ni kama dancing imekuwa kama sehemu ya fursa kwa sasa hivi kwa watu kujipatia vipato na vitu kama hivyo. Unamshauri nini kijana ambaye sasa hivi kwa kitaa pia ana ndoto za kuja kuwa dancer? Wewe kama wewe, vitu gani ambavyo hutamani waje wavipitie?
Nikisema sitamani waje vipitie, labda watoe tu tamaa. Ila nataka kila kitu wapitie ili wajifunze.
Hivi ukiambiwa una
Yani sijaelewa.
Watoe tamaa. Ukitoa tamaa unaweza kupitia kila kitu ila kwenye njia yako iliyonyooka.
Alright.
Kama ipi? Yani njia zipi ambazo sasa itakuwa tusu lao, yani kwao kwamba sikia, ujue hapa bwana, hizo mambo za kwenda kukaa magetini kwa kina Chino, sijui hizo mambo za kwenda kukaa sijui magetini kwa kina nani, unaweza usitoboe.
Yani toa tamaa.
Yani wape mifumo. Wewe si ushajipata au bado na wewe?
Sasa kila mtu ana njia yake ya kufanikiwa.
Ndio waelekeze hizo kadhaa watu wajiongeze.
Yani mimi nitakachompa ni kwamba focus kwenye kitu unachokihitaji, ila tamaa weka pembeni. Tamaa zinabadilisha vijana, tamaa mtu anakulingishia kitu kimoja ambacho hakieleweki, huenda hata asikupe. Ila toka kutamanisha, ukamuelewa, ukazama.
Wewe ulishakutamanishwa kitu gani ukavuka?
Taolewa.
Ah, alikuwa atakuoa.
Yeah.
Ukaona ndoa sio kitu.
Sio kwamba nikaona ndoa sio kitu, ila nikaangalia umri wangu, alafu nikaangalia kuna vitu sijafanya vingi.
Ile kwa mwaka gani?
Ndio ukiwa na miaka 19 sasa.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Akiwa na miaka 19.
Nani yule alitaka atakuoa? Mzungu alikuwa.
Amna.
Eh?
Namna sio mzungu. Kwani mzungu?
Ah, si ndio shughuli zenu naonaga huko kwenye mitandao yenu. Which country is this?
Mimi sijaitamani mzungu.
Sasa mimi nina list yako ndefu sana hapa ya baadhi ya wana ambao naambiwa ndio umekuwa nao hapa, na list inaendelea kutuma. Nitoka umeongea vile wana wanaendelea kunitumia message. Unajua zile.
Waambie tu wakutumie babangu. Sio mimi wewe.
Kabisa.
Sio mimi.
Hebu ongea naye bwana. Mimi sasa nikampiga bure sasa hivi na hasira.
Okay, so me, first of all, you have a very beautiful voice.
Yeah, thank you so much.
Kwenye kuimba, keep it up. Itakutoa pia na itakuongezea maokoto. Don't
Shukrani sana.
Kuna mwana anasema atuimbie akapela tumsikie.
give up. Ataimba acapella. Moja kati ya comment ambayo huwa nakutana nayo sana kwenye page yako ukipost dancing style zako ni unacheza unatumia nguvu.
Yeah.
Is that a bad comment ama ni comment aina gani kwako?
Naitwa Mrs. Energy.
All right.
Ile energy iliyopo pale ndio hiyo nguvu ambayo mnaiona. Kwa hiyo ukileta hiyo comment nitakuona kama wewe ndio hauko sawa. Jina langu umesoma limeandikwa Mrs.
Very nice.
Energy. Alafu kwenye comment unakuja unaandikia unatumia nguvu. Energy nini maana yake?
Kenya ulifikaje? Lazima tujue.
Jamani. Ni business issues, business issues.
All right.
Kumbuka nishafanya kazi na Wakenya.
Wengi sana. Na taarifa zako tunazo.
Yep.
So it's a business issue, si ndio?
Yeah, business issues.
Walikupata vipi?
Jamani, mitandao ipo, email zipo, namba zangu wanazo wasanii wakubwa wa Kenya.
All right.
Yeah, kwa ni rahisi kunipata.
Rich, yu binti ana muda mfupi sana. Alianza akiwa na miaka 19, sasa hivi ana miaka 20, lakini umetoboa kwa kiasi kikubwa. Unadhani una kitu gani hasa cha kiutofauti ambacho kimekufanya wewe ukatoboa kwa haraka kiasi hicho tofauti na wale madansa wa zamani?
Ni kujikubali the way nilivyo.
All right.
Namna hiyo ndo kwangu ndo kubwa. Yaani kujikubali tu.
Safi.
Alafu pia kuto kujichange change.
Show them your voice ama afanyaje?
Sema kumbe unaweza ukatokea kwenye video hata 50 fulani hivi Parimaster. Hit song zote, yani top 10 ya video bora zote ambazo zinaweza zikatokea sasa hivi hapa, Parimaster akaonekana mle ndani akiwa anacheza nini. Afu akawa kumbe hana hela.
Kwamba Mrs. Energy ana hela?
Nauliza tu.
Yeye ndo amesema inaweza katokea pia.
Wanakulipa bei gani? Kwa sababu nimeangalia hit song nyingi sana. Yani ngoma nyingi sana ambazo zimeenda viral. Kuanzia sijui Shisha, sijui mangoma gani ya kina Harmonize, sijui mangoma ya Wasafi, sijui mangoma ya Rayvanny, sijui mangoma ya, yani makopo mengi sana mnatumika nyinyi. Mimi nikiangalia kwenye video 6 tu afu nakutana na zile stories za director anasema video ile mimi nimeshoot milioni 200 ile, milioni 100 na anajua yani kina Fibi pale kwenye 200 ile tatu tatu hawakosi.
Milioni tatu tatu. Milioni tatu tatu. Kwa dancers milioni 3 msanii wa Tanzania.
Mimi nisiwe muongo. Mimi sijawahi lipwa milioni 3 na msanii wa Bongo. Ila nishawahi lipa kiasi ambacho nikilipwa na enjoy.
Ila umelipwa 5.
Yaani narudi nyumbani nasema yes, nimefanya kazi.
Kwa nini hawatoi milioni 3 kwa wasanii wa Bongo? Ni wanawachukulia poa au ni aje?
Ngoja, unaweza kuta sio milioni 3 ila analipwa 5, 6 mpaka 10. Unalipwa chini ya hapo au juu ya hapo?
Amna milioni 3, milioni 3 nisiwe muongo. Milioni 3 hapana, ni uongo.
Ni kubwa zaidi.
Kwa sababu msanii akisema anataka dancers maybe 50 kwenye video, alafu kila mmoja amlipe milioni 3.
Ah, kweli.
Ni uongo.
Yeah.
Tayari hapo video yake nzima. Labda aseme nitapay maybe laki sita sita tano nane, hapo sawa.
Mara yako mwisho umepima VVU lini wewe?
Ah, kakaangu mimi kwanza nimekwambia ni empty, napimaje VVU ya nini?
Ah, sasa ukishakuwa sealed sio kwamba upimi VVU, kuna viwembe jamani.
Jamani, mnatindaga nyusi nyie.
Mimi sitindi nyusi.
Au haya, kuna kutoboa vipini hivyo masikio.
Sitindi nyusi. Jamani, jamani, jamani.
Kwa hiyo hujawahi kupima VVU kabisa?
Nikiwa naumwa, nikiwa nahisi homa, naenda hospitali napimwa kila kitu. Itakutwa homa maybe au malaria, malaria mwisho sikumbuki ni lini.
Si ndio?
Vitu vidogo dogo tu.
Hebu nipe maelekezo ya Ongea Jumamosi huyu ajue.